Hifadhi Scheme, wewe star wa mchezo. Huu ni mfuko maalum kwa wewe ambao umejiajiri. Sasa basi, katika maonyesho haya 49 ni moja ya huduma ambazo umeletewa wewe Mtanzania katika jengo hili, banda hili la NSSF, mfuko wa taifa hifadhi ya jamii. Mengi utaipata na ndio maana tunakwambia wewe ni star wa mchezo. Karibu sana. Huu ni mwendelezo wa kukupa elimu na kukuwezesha kujua ushiriki wa NSSF kwa msimu huu wa 49. Hasa ukifika kwenye banda hili, wadau wa Tanzania kwa ujumla upata huduma yoyote hapa. Hivi unajua ukija hapa NSSF ni kidigitali zaidi. Simu yako hii ya mkononi, simu janja, ni bidhaa bora kabisa, ni muhimu kwako. Ukija hapa ni hapa tu kiganjani mwako NSSF. Ukitaka kuingia katika mfuko wa hifadhi scheme utapata hapa, utakuwa star wa mchezo dakika 0. Ukitaka vivyo kufuatilia mafao yako yanaendaje, hapa hapa utapata. Na vile vile hapa utaweza kujua namna gani fedha zenu ambazo mnawekeza kupitia NSSF zinaongezwa thamani. Kuna makampuni tanzu, utakutana na kampuni ya kuongeza thamani zao la mkonge Sisalana. Vile vile utapata nafasi ya kujua namna fedha yenu inavyohifadhiwa kupitia Mkulazi Sugar. Utapata hapa katika banda hili la NSSF kwa msimu huu wa 49. Fedha zenu ziko salama jamani. Sasa basi, hebu tupate nafasi ya kuwasikiliza jinsi wadau wa NSSF wanavyopewa huduma pale wanapofika katika banda hili la NSSF, huduma zote. Hebu tusikilize namna wanavyopewa huduma na namna walivyofurahia hizo huduma walizopewa na NSSF katika banda hili la NSSF hapa Sabasaba. Naitwa Salumu Mkambala, karibu sana.
Leo mimi nimetembelea Sabasaba, nilipowaona NSSF nikaamua niingie ili niweze na mimi kuwaona, kwa sababu tayari na mimi ni mdau wa NSSF. Kwa hiyo niliingia hapo na pia nikapata maelezo zaidi, nikaongezea na mimi kuyapata mengine. Nilipojiunga nalipia kwa mwezi 52,200. Japo wanasema hata kidogo kidogo unaweza ukafanyaje ukatoa. Lakini huduma hiyo mimi kwangu imenisaidia. Mpaka sasa hivi mimi nahudumiwa hospitali ya Bochi, na ninapofika pale mimi kwa kweli nakuwa kama mfalme. Nahudumiwa vizuri sana. Wananipokea, nikifika pale naonyesha kadi yangu. Mimi nimetibiwa tangu mwaka huu mwezi wa kwanza, nimeanza matibabu pale mpaka sasa hivi. Nilikuwa nasumbuliwa sana sana na matatizo ya mgongo, lakini nashukuru nipo kwenye huduma ya mazoezi, kwenye vipimo, nimefanywa vipimo vya mwili mzima, yani kwa huduma hiyo hiyo ya NSSF. Kwa kweli ninawashukuru na washauri wa mama, wa baba, vijana ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. NSSF kuhusu huduma iko vizuri kwa watu wote, haichagui, sio lazima uwe mfanyakazi.
Mimi ni mstaafu, lakini pia mimi ni mdau wa NSSF. Nilikuwa mwanachama na baada ya kustaafu, tuseme bado naendelea kuwa mwanachama kwa sababu ninapata pensheni yangu kutoka NSSF. Nimetembelea hapa katika viwanja vya maonyesho haswa banda la NSSF kwa ajili ya kujifunza zaidi na kusikia kama kuna jambo gani jipya ambalo NSSF wametuletea. Kipekee mimi kwanza nilijiunga na mfuko mwaka 1980 nikiwa kijana kabisa baada ya kupata ajira yangu, na nimeona manufaa ya kuwa mwanachama wa NSSF kwa sababu swala la kustaafu lipo, yani umri haupingiki. Ukifika wakati wa kustaafu mtu atastaafu tu, hiyo ni lazima, yani huwezi kukwepa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajiandaa, na mimi ningetoa rai yangu kwa vijana ambao wanajiajiri peke yao au hata walioajiriwa labda katika sekta binafsi au wamejiajiri wenyewe, wanaendesha bodaboda, bajaji au hata wasukuma mikokoteni au nini. Naona NSSF wamejitahidi sana kuwafikia sekta zote. Kwa hiyo watu wajitahidi wajiunge, kwa sababu baadaye mtu unapofikia umri sasa wa uzee na huna nguvu za kufanya kazi tena, hapo ndipo changamoto inapoanzia. Mimi nimestaafu, bado nina nguvu, lakini napata pensheni yangu sio kubwa sana kama mshahara nilikuwa napata, lakini inanisaidia kwa sababu kama ni vitu vya kawaida tu inanitosheleza. Kwa hiyo ningewashauri vijana waweze kujiunga na mfuko ili waweze kupata mafao hapo baadaye, kwa sababu hawatakaa katika maisha yao siku zote hivyo. Kama sasa hivi anaendesha bodaboda, itafika mahali hataweza kuendesha bodaboda tena. Sasa ikifikia wakati huu ambao ndio anabidi astaafu, hapo ndio NSSF inakuja na Mshika mkono, kuangalia michango yake ilikuwa namna gani na kuangalia zile mifumo yao ya mafao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio rai yangu kwa watu wajiunge, wasibaki hivyo hivyo au wasione hao watu wanachukua hela yetu wanakaa nayo tu, lini tutaipata au nini? Hapana. Na nafikiri NSSF pia wana utaratibu, hata kama ukiondoka duniani, wale wasimamizi wa mirathi au wao wanapaswa kupata haki zako. Upo utaratibu ambao naamini mtu au mhusika yeyote ambaye kwa mwanachama anaweza kupata. Mimi ni wapongeze NSSF kwa kuingia au kuanzisha mfumo wa kidijitali, kwa sababu mfumo huu unamsaidia mtu mahali popote alipo kupata huduma ambazo alikuwa anazitaka, na pia inaondoa msongamano. Unajua, kwa mfano kama sisi tunaoishi Dar es Salaam, kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine au kwenda kwenye ofisi za NSSF inachukua muda sana, traffic jam na hizo adha zote za usafiri. Lakini kama uko nyumbani unaweza kujihakiki, kama uko nyumbani unaweza kuangalia michango yako, basi hiyo ni hatua kubwa. Na sasa hivi ulimwengu unakwenda kidijitali, kwani vizuri watu wakaenda na mfumo huo ambao pia unaokoa muda, unaokoa fedha na unaondoa usumbufu mwingi.
Nimeona NSSF wamerahisisha zaidi katika mtandao, na hiki ni kitu kizuri, nimekifurahia kwa sababu inarahisisha kwenye vitu vingi. Sasa nafurahia sana NSSF Portal kwa sababu kupitia NSSF Portal naweza nikaangalia michango yangu, ninaweza nikafungua madai. Kwa hiyo kupitia NSSF Portal kokote pale ulipo inaweza ikakuwezesha kufanya huduma yoyote unayoitaka. Hivyo vitu ambavyo kama ingekuwa vinafanyika katika ofisi zao vingekuwa vinapoteza muda, ingekuwa vinapoteza pesa, vina take time, kiufupi vinawachelewesha watu kufanya mambo yao. Sasa na mimi ni mmoja kati ya mtumiaji wa NSSF Portal ambapo ndani yake unaweza ukapata huduma zote za NSSF. Nashukuru sana kwa NSSF kwa hii huduma walioitoa, kwa sababu ni rahisi na ni nyepesi kwa mtumiaji wa aina yoyote yule.
Nilikuwa nikisikia tu kwamba kuna huduma kidigitali, basi nikavutiwa nazo. Hakika nimefarijika na nimezipenda. Nilikuwa na madai yangu na nahitaji kufungua madai na kampuni. Ndani ya dakika 10 madai yamefunguliwa, taarifa zimeenda ofisini, zimejibiwa. Aisee, kidigitali imekuwa ni nzuri sana katika kurahisisha hili jambo. Nilikuwa nikifikiria kwamba nianze kuanza kuchukua makaratasi, kuanza kuzunguka zunguka, kwanza inakula muda. Cha pili, hata wewe mwenyewe shughuli zako unatakiwa uziache ili ufanye jambo moja. Cha kushukuru, hii NSSF hii kidigitali imekuwa ni njia rahisi na ni nyepesi katika kufanya madai yako. Ninawahimiza wale ambao wanafuatilia madai yao wasihangaike na makaratasi, wajiunge na app ya NSSF ili waweze kurahisisha madai yao, kwa sababu NSSF wenyewe wanakuambia wanajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo sasa tupo kidigitali, hivyo twende kidigitali.
Ili basi kuweza kuwa star wa mchezo ni rahisi sana, si umejiajiri mwenyewe, una shughuli zako, basi wewe kuwa star wa mchezo ni rahisi sana. Sekta binafsi mmepewa jamani, NSSF iko kwa ajili yetu. Cha kufanya, ingia kwenye msimbo wa nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Huko basi utaenda namba 3. Ukikutana namba 3 itakwambia ajira na utambuzi. Halafu utaenda namba 6. Namba 6 utakutana na star wa mchezo NSSF. Hapo tayari utaanza kujisajili na utakuwa star wa mchezo NSSF. Uwe na simu ya kitochi, uwe na smartphone kwa maana ya simu janja, wewe unaweza kujisajili ukajiunga kwenye mfuko wa NSSF na ukafaidika na masuala mengi. Basi kwa sababu hiyo, hapa tulipo daraja ya Mwalimu Nyerere, si unaona watu wanavuka kidigitali? NSSF wametufanya kama Ulaya, ukutani na mtu. Wewe ukishajiunga na bando lako, ukifika hapa geti linakutambua umelipa bando la mwezi mzima, linafunguka, unapita, ukutani na mtu kama Ulaya. NSSF, star wa mchezo. Sasa basi tuweze kujiunga na tumsikilize kwa utuo meneja wa daraja la Nyerere ambaye yeye atatufahamisha zaidi namna gani unaweza kufaidika na bando za kuvuka daraja la Nyerere hapa Kigamboni. Karibu sana tumsikilize.
Karibu kwa huduma za kidigitali daraja la Nyerere. Tuna huduma za vifurushi au bando. Kujiunga na vifurushi kwa vyombo binafsi hivi ni shilingi 35,000 kwa mwezi. Ukilipa 35,000 kwa mwezi unaweza kutumia huduma hizi unavyotaka ndani ya mwezi husika, na ni punguzo kubwa, kwa maana kwamba ungekuwa unalipa shilingi kila unapopita shilingi 1500 kwenda 1500 kurudi, unaweza kutumia zaidi ya shilingi 90,000 mpaka 120,000. Sasa utaangalia pale kulipa 35,000 na shilingi 90,000, unaona kwamba umeokoa kiasi kikubwa cha pesa. Huduma hizi zinapatikana katika leni yetu. Ukiwa unatoka mjini kwenda Kigamboni inapatikana leni namba 5. Unaona kabisa leni namba 5 imeandikwa bando au kifurushi. Lakini ukiwa unatoka Kigamboni kwenda mjini nako pia tuna leni namba 5 ambayo ni leni mahususi kwa ajili ya watu ambao wameshakwisha kufanya malipo kabla. Pia tuna kwa upande wa maafisa usafirishaji hao wa pikipiki na bodaboda, nao wana njia maalum kwa wale ambao wamefanya malipo kabla, na punguzo lao pia ni rahisi sana. Kwa siku imagine analipa shilingi 500. Atakwenda mjini na kurudi Kigamboni kadiri anavyotaka, lakini shilingi 500 kwa siku. Kwa wiki analipa shilingi 2000 na kwa mwezi ni shilingi 5,000 tu. Lakini akiacha, asipotumia huduma ya namna hiyo, atakuwa analipa shilingi 300 kila anapopita. Kwa hiyo akilipa shilingi 5,000 anaweza kuitumia mwezi mzima, lakini akiamua kulipa kwa keshi basi anaweza akatumia gharama hiyo kwa siku. Sasa tunaweza kuona vile ambavyo imerahisishwa. Kujiunga ni rahisi, unaweza kuingia kwenye linki ambayo ni NSSF Bridge Portal. Ukiingia pale inakuelekeza namna kujiunga, na ukishajiunga inakupeleka mahali pa kuchagua kwamba utachagua kulipa kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Ukichagua then ina generate control number, unalipa kwa mitandao ya simu, unalipa kwa njia za mabenki au hata kupitia wakala, unakuwa tayari umemaliza. Wewe kazi yako inayobaki ni kupita tu na kutumia huduma za daraja la Nyerere. Karibuni sana.
Kama unavyojionea geti sasa linafunga, unaona limeshuka hapa kidigitali zaidi. Anakuja jamaa, hakuna mtu anayeoperate, ni mfumo tu, limefunguka lenyewe. Huyu ana bando huyu, hilo limefunguka kama Ulaya vile, anaenda bila usumbufu. Na kama unavyoona hakuna foleni, si unaona gari linakuja la kawaida, linakuja hilo, imeshasoma mfumo kidigitali zaidi, inamtambua amelipa bando, sijui la mwezi la siku, lakini imefunguka, anaondoka zake huyo, hapotezi muda. Jamani, kuona ni kuamini, hao hapotezi muda. Hii ni kama Ulaya jamani, NSSF. Hivi kwa nini usinunue bando? Unachelewa wapi? Alafu sasa inakupunguzia mambo mengi, fedha inayobaki unaweza kufanya shughuli zingine. Unajua muda ni gharama, muda ni fedha. NSSF star wa mchezo kupitia daraja la Nyerere limekurahisishia mambo mengi kabisa, maisha mepesi, yani kimterezo zaidi, kamseleleko zaidi kupitia daraja la Kigamboni, mfumo wa kidigitali, tunavuka kidigitali kama Ulaya. Ni kushukuru wewe mtazamaji ambao umeweza kufuatilia kwa kina, kwa utuo. Umepata thamani kubwa sana kupitia maelezo haya kutoka kwa wadau pamoja na wataalamu na watoa maafisa mbalimbali wa NSSF. Wewe ni mwenye thamani kubwa sana. Unajua kwamba sasa ni umu tu kidigitali zaidi. Hao ndio NSSF. Mbele zaidi utayapata mengi kupitia NSSF kidigitali zaidi. Asante sana NSSF, nikushukuru naye Mtanzania. Haya ni maonyesho ya 49 ya Sabasaba, msimu mwingine ambao NSSF wamekuja kutuletea maajabu zaidi kidigitali. Naitwa Salumu Mkambala, asante sana.